To my channel. And also press this bell icon.
Bana Mnandi, kabla ya mechi Mzee Kadege aliweka ahadi kwamba mkiwafunga Young Africans uende ukamchukue mke wake. Hii ahadi imeishia wapi mara baada ya mnyama Simba kushinda?
Kwanza siku zote tunaambiwa binafsi, ukiwa na huruma sana huwezi kutimiza jambo lako. Kwa hiyo kama mtu ameahidi basi jambo lazima litimie. Hata kwa Mwenyezi Mungu ukiahidi kitu kikishindwa kutimia basi wewe utaenda kulaniwa. Kwa hiyo naamini huruma sio malezi. Mimi natimiza ahadi kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye maandiko yake. Kwa hiyo nataka nikatimize ahadi, na tulikubaliana kwamba tutasainiana mimi na yeye, lakini toka baada ya mechi kuisha tu usiku ule ule nikamrukia hewani. Haya bwana Kadege, vipi?
Kampigia simu.
Au na wewe ndio umekuwa kama mla ndege, hapokei simu. Simu yake ipokelewi. Asubuhi mapema sana saa 12 nikamrukia hewani. Mzee Kadege vipi, nataka jiko langu. Kumpigia kwa mara nyingine tuone, je, ni kweli hataokota simu ama la.
Bana Mzee Kadege anapigiwa simu akiwa kwa huko chini. Okay.
Kama jana tu. Umesikia ili mdhibitishe. Sio labda naongea vitu vya propaganda. Mimi mtu mtimiza ahadi kweli. Simu hapokei toka jana usiku. Asubuhi nimempigia saa 12 hapokei. Sasa hizi tunaweka tena ushahidi kwenye chombo kile kile alikoahidi na tulikotilia na saini.
Namba unayopiga haipokelewi.
Hapo unasikia?
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you
Tutakutafuta baadaye, yani mpaka kieleweke. Tutamtafuta baadaye mpaka kieleweke. Huyu tunayo.
Apokee bado anaendelea.
Apokei, yani wewe utapokea tarehe 3 tu. Kama upokee tarehe 3 utapokea, mke wako utakuwa tayari tushamchukua na atakuja kufanya kazi za Simba. Si umemchoka kuwa naye, maana akasema yeye mke wake na Yanga bora Yanga. Sasa kama bora Yanga, basi mwache aje Simba aje kutufaidisha wana Simba.
Mke wangu.
Nilikwambia hata akiwa kikongwe, sio bibi. Maana bibi bado mzee wa kawaida, kikongwe. Sawa, ambaye kwa wanawake tunaita ajuza. Mimi nachukua huyo, mimi ananihusu, nitampeleka hata shamba kwa babu yangu akamsaidie kulima huko, akamkokee kokee moto.
Ni haki yangu.
Sio mzee akitolewa anaota jua, akamkokee kokee moto asiote jua. Kwa hiyo naamini binafsi ahadi lazima itimie. Kwa hiyo naamini tumekubaliana na tumesainiana. Na nilimwambia hiki chombo kikubwa cha Sanga kinafahamika Tanzania, lakini East Africa kwa ujumla kinafahamika. Lakini kwa tukio ambaye kalifanya mzee Kadege, sawa, sio East Africa tu, dunia nzima imeona, dunia nzima imejua. Napigiwa simu na watu kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani. Mnandau wangu mmoja anaitwa Bashiri Ruwawa kutoka Kisaki Station kanipigia simu na yeye pia anasema hilo jiko lazima nikusindikize tukachukue. Lazima tukachukue. Na wadau wenzangu wengine wako Zanzibar.
Katimize ahadi.
Na mdau wangu mwingine yuko Zanzibar kapiga saa 7 usiku. Bwana yule ya ahadi ya mke vipi? Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Ratiba itakuwepo. Mke hatukurupuki tu, sio mwajala huu. Hii ni ndoa halali, itafungwa kihalali kwa sababu mwenyewe ameyataka na hakulazimishwa. Sawa? Hakulazimishwa, kwa akili zake timamu, tumeenda kuandikishiana.
Na hii ndio karatasi
Na karatasi ndio hii hapa tumeandikishiana. Na saini zipo hapo.
ya ushahidi upo.
Na ushahidi upo humu. Amesaini mzee Kadege kadondoka kwamba hii ni mali yangu, sio mali yake tena.
Kwa hiyo hana chake tena.
Kwa hiyo apokee simu, asipokee simu, mke ni mali yangu. Na niwaambie mashabiki wa Simba wote mnaulizia kwa nini mbona mpaka sasa hivi bado hatujui ratiba ya mke. Msiwe na wasiwasi. Na yule mke atakuwa mali yangu tu. Yule mke atakuwa mali ya klabu ya Simba.
Ya wote.
Mali ya wana Simba wote. Kwani sikaiahidi Simba? Hajaniahidi mimi, ataniahidi mimi kwa sababu ndio mwakilishi. Lakini mimi kama mimi ni mwakilishi wa Simba. Kwa hiyo yule ni mke, ni mali ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na bosi wetu Donald Trump, kitovu cha dunia cha mpira kipo Tanzania, Simba Sports. Kwa hiyo naye pia mali yake.
Kwa hiyo Mzee Kadege ahadi imemponza.
Ahadi imemponza, na mimi siku zote sijai kupepesa macho. Yaani mimi ukiahidi lazima nitimize. Mimi habari ile wala wala, mimi kwangu hakuna hiyo. Mimi wala kwangu hakuna. Mimi kwangu kiahidi lazima nitimize. Kwa hiyo naamini binafsi apokee simu, asipokee simu, kwa sababu nyumbani kwake napafahamu. Tayari nimeshapewa maelekezo, sasa sijawahi kufika, lakini napajua. Kwa hiyo naamini kaini tayari, mipango inaandaliwa na mtaniona siku hiyo nitatoka na mtoko wa namna yake. Na nitaomba kampani ya kwenda kunisindikiza kwenda kuchukua lile jiko la wanasimba. Kwa hiyo tutajua lile jiko sasa tukaliweke Bunju, lile jiko tukalipeleke kwenye kambi ya wachezaji wetu, au lile jiko tulipeleke kule kwenye gereza letu ambaye tumeliteua kule Meja Jenerali. Tutachagua pengine siku hiyo ndo atakuwa mpishi wetu pale Meja Jenerali Mei 3. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba mnaotoka mikoani, jiko letu litatupikia chakula pale. Na unajua wazee unajua wametukuka kwenye masuala ya mapishi. Huwa wanapika vizuri sana. Na kwa taarifa nilizozipata za ndani kutoka kule kule anapopatikana yule mwanamke, sababu ile imetrend sana. Kwa hiyo wanasema yule ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo mbuzi kafia kwa muuza supu. Kwa hiyo hatakuwa na makuu.
Nahisi atagombana na mumewe kudai talaka, lakini atakuja mahali sahihi. Atakuja kama alivyokuja Kibabage tu. Katoka kule kwenye mabwawa kaokota chupa, anakuja kunemeka. Kwa hiyo naamini atakuja kukaa na Ahmed Ally, atakuja kunemeka. Kwa hiyo wana Simba msio na shaka, ahadi inaenda kutimia.
Ni Zanzibar, sura yake inaonyesha ni nuru na tabasamu mara baada ya kubeba Muungano Cup. Mnandi, upo vizuri?
Niambie. Aluta continue. Mapambano kama kawaida, aluta continue.
Mapambano yanaendelea.
Na tungekuwa tumemaliza ningekwambia fresh, tumefunga hesabu, lakini kwa sababu bado tuna game nyingine weekend Jumapili. Sawa eh? Pale manake mwali tu alikuwa kapakwa piko, manake Jumapili ndo anavishwa shela. Kwa hiyo siwezi kukwambia kwamba tumemaliza hesabu. Kwa hiyo bado ndoa tumeenda kufunga pamvu, lakini rasmi ubane tutafuka Jumapili.
Imechukua dakika 120 kumfunga Young Africans. Eh bana, ni kama sasa mmeanza kujipata hivi.
Na sio kwamba tumeanza kujipata. Yaani hawa watani zetu huwa wakitufunga sisi michezo 6 mfululizo, hawajawahi kutufunga kwa uwezo wao binafsi uwanjani. Wanatufunga kwa mipango miji. Ndio maana wanatufunga. Sasa tulivyokuja kugundua kwamba nini kinatusumbua dhidi yao, tumeamua kutafuta mwarobaini, tumeshaupata. Sasa hivi nyuma mwiko tunaweza tukamfunga hata mara 3 kwa siku. Yaani kama dawa za ukimwi tu. Kama dawa za COVID tu au ukimwi. Mara 3 unamfunga. Si rahisi, usimumuona jana kakaza, kakaza lakini mwenyewe kaachia. So wamesema huyu afungiki. Ana unbeaten. Toka ligi imeanza hajapoteza mchezo, yeye akikutana na watu anapiga tu. Lakini jana watu wamemfanyaje? Wamekata siri. Hauna kitu kinachouma kama kukata siri. Bora angeachia kwa Azam kuliko kuja kukubali kuachia dhidi ya Simba. Alafu ulishamfunga mara 6. Bora Azam huwa mnafungana, akakufunga mechi hii, unamfunga mechi hii. Ilikuwa kidogo sio story. Lakini kufungwa na Simba ambaye umemfunga michezo 6 mfululizo. Jana iliwaumiza sana mashabiki wa nyuma mwiko. Mashabiki wote wa nyuma mwiko wamerudi hapa saa 1 asubuhi. Wamelala bandarini. Sasa kama watu wameshindwa kulala hotelini na vyumba vimelipiwa, lakini jana wamelala bandarini. Maumivu ya namna gani? Kwa hiyo muda wao wa kusononeka na kuumia umefika. VAR isije Tanzania. VAR yetu sasa hivi dabi zetu zote waamuzi watoke nje. Hey, VAR nini utatumia gharama kubwa? Mwamuzi yule kapewa shilingi ngapi wa Kenya kuja kumaliza jana ile shughuli?
Unafikiri jana mliwazidi wapi Young Africans?
Tumewazidi kwenye mbinu. Chenga tawala, lakini mwisho wa siku mbinu zimeenda kuamua. Wamecheza cheza sana kwenye zile dakika 90. Wameruka ruka sana. Sawa kama maharage kwenye chungu, lakini mwisho wa siku yalivyoiva ameshindwa tena kuruka, watu wakayakoroga, yamekuwa tayari, wameyatia nazi, watu wanaenjoy. Ndio kilichofanyika jana. Kwa hiyo naamini sasa hivi tusihangaike na hiyo semina ya VAR, waachane nayo tu. Sababu kuendesha VAR ni gharama kubwa sana. Hivi kumtoa mwamuzi nje kuja kuchezesha mechi moja kutasawa na gharama ya kuisimamia VAR. Maana gharama ya VAR ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninachokiamini TFF wasihangaike na VAR. VAR yetu sasa hivi waamuzi kutoka taifa lolote. Na sio kwamba yule mwamuzi aliyoamua jana mechi ni bora sana, ni mwamuzi wa kawaida sana. Jana alikuwa na asilimia 30 tu kwenye ule mchezo.
Mara baada ya kukaa muda mwingi bila kumfunga Young Africans, hatimaye mmeanza sasa kurejea kwenye ile ladha ya dabi. Wanasema hivi, mashabiki wangu wanasema ndio walikuwa wanataka hivi, sio kila siku wanashinda wao.
Kama walikuwa wanataka hivi, mbona wamesikitika? Kuna wengine nimeona wamepoteza fahamu. Yule aliyoshindwa kumuita screen protector alimuita si pro paper, si pro paper. Jana nimemuona na kofia lake lililochakaa babu yake, wanampepea. Haujamuona wakati wanampepea ule mpaka masizi yule. Jana alikuwa anampepea. Hakuna mshabiki wa nyuma mwiko ambaye alisema hii sasa ndo dabi. Hii ndo utani wa jadi. Ni uongo, ni unafiki. Walicheza matarumbeta juzi ukuona na msemaji wao kavaa dalizi na kikofia chake kile cha wazee wetu wa kucheza baikoko.
Furahi kabla ya mechi.
Sasa kamaliza baikoko watu wamemnyoosha. Sasa tunamwambia Suna umeshapewa Zanzibar. Utaenda kualikwa Meja Jenerali.
Ushindi huu una tafsiri gani kwenye michuano iliyobaki hasa CRDB Bank Federation na ligi kuu ambayo pengine bingwa atatambulika kuanzia Jumapili?
Nyota njema siku zote huaga haionekani usiku. Nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Washaanza kulivua kombe la Muungano ambayo wao wakiwa mabingwa watetezi wamelichukua msimu uliopita, lakini msimu huu wamelivua, maanake ndio ishara mbaya kwao msimu huu kwenda kupoteza makombe yaliyobaki. Wamefanikiwa kupata ngao ya jamii tu, lakini tuhakikisha makombe yaliyobaki yote hapa bara yote yatarudi kwenye kabati la Simba Sports. Kwa hiyo huu ni muda wa msemaji wetu sasa kuendelea kula matunda yake. Alisononeka sana, aliteseka sana na watu wakimtishia vitisho mbalimbali kila kona, lakini binafsi akaendelea kuwa pamoja na sisi, tukaendelea kumsupport. Huu ni muda wake wa kunywa mtoli. Lakini namuona msemaji wa upande wa pili, na ndio maana mapema kashaona kwamba upande wa usemaji ushakuwa zofu liali msimu huu, kaamua kubadilisha formula, ameamua kuwa msanii wa hip hop. Kumbe nilikuwa sijui kwa nini ameanza kuimba hip hop. Kumbe ameshajua kwamba muda wake wa kuwa msemaji nyuma mwiko umeshaisha. Bora arudi kwenye kipaji chake kingine cha hip hop, akaendelea na hip hop. Hatobaki pale Jangwani. Mimi naamini huu msimu ukiisha na yeye atakuwa hayupo. Au inawezekana akaondoka kabla msimu. Salibu alitupa taulo wakati msimu unaanza, au umesahau? Akasema mimi kazi basi, wakambembeleza rudi, rudi, akarudi. Naamini atatupa taulo pengine kabla msimu kutamatika. Kwa hiki kinachoendelea.
Kombe la Muungano ni turning point yenu kwenye makombe yaliyobaki na kuwa Watawala tena kwenye soka la Tanzania kama ambavyo mlifanya miaka kadhaa nyuma?
Kombe la Muungano sio target yetu, lakini nilichokifurahia kwamba Muungano ni Tanganyika pamoja na Zanzibar, uliwasisiwa na wazee wetu Mzee Karume hayati, lakini na Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia ni hayati. Kwa hiyo jana tumeenda kuwaenzi. Jana ndo tumeuenzi kwa sababu nadhani sherehe yenyewe ilikuwa tarehe 26, lakini ile ni kilele chake, tumeenda kuwaenzi wazee wetu. Na jana tumewaenzi, na Mzee Mwinyi ukimuona pale akiwepo anatabasamu tu. Mara anaonesha kama ishara ya maumivu, lakini huko anatabasamu. Maana yake kuonyesha kwamba hivi vilabu vyote ni vya kwake. Na ndio maana kaonyesha ishara zote. Sidhani kama kuna mtu anajua yule ni mshabiki wa timu gani kwa zile ishara ambazo zilionyesha jana pale jukwani. Sababu kuna muda alikuwa anatabasamu, lakini kuna muda alionyesha ishara ya maumivu baada ya Simba kupata matokeo. Kwa hiyo kuna kitu alikionyesha kwamba hawa mimi ni familia, hawa mimi ni wa kwangu wote, na ndio maana akaonyesha ishara ile. Lakini kombe la Muungano alikuwa target yetu, ila tumeenda kuwanyoosha na tumelevel scoreboard, wao mara 7 na sisi mara 7. Kwa hiyo unaona kabisa nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Yaani Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vyote, lakini kiumbe kimoja cha pekee samaki ni kiumbe ambaye kinaishi sehemu hii moja tu. Samaki wa maji chumvi hawezi kuishi maji baridi. Samaki wa maji baridi hawezi kuishi maji chumvi. Kwa hiyo nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Yaani wao wanaishi sehemu moja tu. Kwa sababu ukiangalia hata rekodi zao wanatuzidi. Ziko bara tu. Watoe nje ya hapo, tulicheza Kagame, tumecheza Tusker, kote Simba ndo anaongoza. Na mpaka sasa hivi Kagame Cup limesimama muda mrefu, Simba hajashiriki zaidi ya miaka 15. Lakini Simba ndo bingwa wa kihistoria kwenye Kagame Cup. Lakini wao utawakuta bingwa wa kihistoria kwenye ligi ya hapa ndani, ndo bingwa wa kihistoria. Lakini Muungano tumechukua mara 7 na wao mara 7. Lakini tukienda kule kwenye Mapinduzi tumechukua mara nyingi kuliko wao. Alotuzidi sasa ni Azam ndo kachukua mara nyingi kombe lile kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo unaona kwamba nyuma mwiko yeye yupo kwenye kisiwa cha baba na mama. Lakini ukimtoa kwa baba na mama akaenda kwa mjomba na shangazi, shughuli yake imeisha.
Mnandi, nikisoma andiko la Haji Sunday Manara anasema kwamba ndio football but na sisi tupunguze mdomo mdomo, tunachonga mno kupitiliza, wakati kocha wetu ni muomba Mungu tu. Tulionyesha kujiamini kupitiliza nje ya uwanja na kufanya mbwembwe nyingi za kipuuzi, show za kindezi kibao kabla ya mechi, tukasahau uzito wa kukutana na makolo. Mnawaaminisha hadi washabiki wetu kwamba ni ize tu kwetu. Mechi hizi hazihitaji mazoea. Bana, tulichambua ili andiko la Haji Sunday Manara, ni kama anatupa jiwe kwa Ali Shabani Kamwe. Anasema kwamba tumejiamini kupitiliza, akasema huu ni upuuzi sana. Ili andiko la Haji Manara ni kama linaonyesha furaha haijifichi. Tunaweza tukasema ni kama anaisifia Simba,
Unajua siku zote huwezi kutishwa na kinyago chako. Yaani kinyago umekichonga mwenyewe, umekiweka uwanjani, eti unatoka saa 8 usiku unaanza kustuka, akati umekiweka mwenyewe. Utakuwa ni ushamba na kutaka kuwakebei watu na kuwazi yake. Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa klabu ya Simba takriban miaka 7 na alikuwa na nyota njema sana ndani ya Simba kwa muda wote ambaye amekaa Simba. Alikuwa anasherehekea mazuri tu. Lakini kuondoka kwake Simba kila mtu anajua. Manara baada ya kukutwa na viashiria vya kuonekana na chembe chembe za kupeleka ripoti zetu kwa nyuma mwiko, alisema kabisa kwamba mimi binafsi sitaondoka Simba ila utaondoka wewe. Lakini huyo mtu alimwambia anaondoka, yeye aliondoka. Huyo mtu alikuja kuondoka baadaye baada ya kuona migogoro ya uongozi ndani imekuwa mikubwa, akaamua kuachia mwenyewe, lakini sio kwa sababu ya Manara. Lakini wakati Manara anaondoka Simba, alilia, alisema mimi nina familia, nitaishije? Alilia kabisa. Lakini tunashangaa baada ya muda mfupi tunaona anaenda kusaini mkataba na nyuma mwiko na akisema mimi kama kocha, mimi kama mchezaji nasajiliwa muda wowote. Sasa hivi akisema kwamba yeye anaonesha labda mahaba na Simba ni uongo.
kwa sababu andiko lake ni kama anasema tulijiamini sana, kumbe kocha wetu ni muomba Mungu tu.
Hakuna cha mahaba na Simba.
Ni kama amemkataa pia kocha hapa,
Kwani kwa hiyo kama sasa hivi ndio anamuona kocha muomba Mungu, mwanzo alikuwa anaomba nini? Anaomba makaburi? Eti au alikuwa anaomba mvua inyeshe? Huyo ni mnafiki tu. Sisi kama wana Simba tusifocus na maneno ya Haji Sunday Manara, tuachane nayo. Alishasema kwamba alishasema ubingwa aliahidi akiwa Simba ni mara 10 baki tubaki.
ni kama ana ukweli hivi.
Simba kachukua mara 4 alivyoondoka akasema hii miaka 6 na hama nayo. Kwenye ile miaka 6 bado miaka 2 nyuma mwiko atimize ubingwa mara 10. Anaanzaje kutoa maneno haya? Atulie. Aendelee kunywa mtoli wa baridi, nyama sisi tumeshakula.
Ni kama pia ametupa jiwe kwa Ali Kamwe, akasema mnajiamini sana na kuaminisha mashabiki kwamba game hii ni easy sana kupata matokeo.
Atulie.
Akasema huu ni upuuzi, hii mechi ni nzito sana. Unakumbuka tukio la Ali Shabani Kamwe kabla ya mechi anapokelewa pale visiwani Zanzibar?
Nilimuona sasa alicheza baikoko juzi, alipanda kwenye Town Ice. Town Ice sasa hivi watu wanabebea matunda sokoni. Town Ice unaweza kubeba abiria. Town Ice unabebea matunda au kama karibu malaloni unabeba mwili wa marehemu kwenda kumuhifadhi.
Ni
Lakini sio Town Ice ya kubebea abiria. Lakini yeye alikuwa kwenye Town Ice, alikuwa anacheza baikoko kwenye Town Ice.
kama pia jiwe hili limemlenga yeye.
Sasa aendelee kucheza baikoko na taarifa nilizokuwa nazo, klabu yao haitotua hapa. Taarifa nilizokuwa nazo watapanda chopa, wataenda kudondoka jeshini. Kule Gongo la Mboto. Ndio taarifa nilizokuwa nazo, watatua Gongo la Mboto huko.
Kwa Haji Manara, ili andiko lako unalitafsiri vipi Mnandi?
Andiko lake maana yake anakwepa kimvuli chake, kashajua kwamba yale maagizo yake ambayo aliyatoa ya kuchukua ubingwa back to back nyuma mwiko miaka 10. Sawa? Kwa ile miaka 6 yake aliyoahidi inarudi upande wa pili. Tayari kashafeli. Simba msimu kashamuona anaenda kuwa bingwa wa NBC Premier League. Maana yake maneno yake atakuwa hayana ukweli. Kwa hiyo anaanza mapema kujitafuta ili watu wamuone Haji Manara ni wa maana, lakini kwa sisi ambaye tunamjua muda mrefu hawezi kutubuguzi. Yeye anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe.
Ali Shabani Kamwe ni kama haelewi kilichotokea, ni kama alijiamini sana.
Hajajiamini. Hajajiamini. Kwani wakati walivyowatuma wachezaji wao kaenda kuwapiga wachezaji wetu viatu ili waumize wakose mchezo unaofuata. Sasa alikuwa anafurahia, alivyotoka Nseula akafurahia. Alivyotoka Alassane Kante anafurahia, anapiga kabisa ili goli la mkono. Maana walichowatuma wachezaji wao kimeenda kutimia, lakini unaambia Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Sawa? Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki.
Kwa Ali Kamwe
Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Kwa hiyo kaonesha unafiki, unafiki umewajibu, wamefanya sabu zimeenda kuadhibu. Kwani aliyosababisha penalty ni mchezaji aliyotokea sabu au aloanza?
sababu
Si Edmund John alibadilika jana, alikuwa Edmund Juma sio John.
ni kama mnaenda mechi ya tarehe 3 mkiwa mnajiamini sana.
Lazima tujiamini, timu tunayo, lakini pia benchi la ufundi bora duniani kwenye mabara yote lipo Tanzania na lipo Simba Sports kwenye madini ya Tanzania. Ukimzungumzia Steven Barker ni kocha mkubwa duniani. Wewe kama Manchester anamhitaji saizi akaifundishe timu yake. Arsenal anamhitaji mpaka saizi chupu chupu kwenda kuchukua ubingwa anaenda kukosa tena. Amhitaji kocha kama huyu. Arsenal akiwa na kocha kama huyu mwakani bingwa. Kwa hiyo tayari Arsenal washaanza kuvuta waya kwa viongozi wa Simba kumhitaji Steven Barker. Na tumewambia kwamba kocha huyu hauzwi, ogopa matapeli. Kwa sasa hivi jina lake sio Steven Barker. Huyu anaitwa Donald Trump wa mpira Tanzania.
Ndio jina lake Donald,
Jina jipya, muite Donald Trump wa mpira Tanzania.
amerudisha makombe Msimbazi.
Amerudisha makombe Msimbazi.
Furaha mnayo.
Kombe kubwa la nchi hii kutoka ukoloni huko tumelibeba jana kwa sisi wazee wetu, Mzee Mwinyi na Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati wanachanganya udongo ule wa muungano. Jana ndo tumeonyesha kwamba sisi ndo tunastahili kwenye muungano. Kwa hiyo yoyote anamhitaji Donald Trump wa Tanzania lazima aongee na mashabiki wa klabu ya Simba. Na tunawaambia viongozi, kwa gharama yoyote sisi tuko tayari kumbakisha Steven Barker, kwa sababu najua kama Arsenal wanamuinda wanaweza kumchukua, kama Manchester wanamuinda wanaweza kumchukua. Hatuwezi kukubali vilabu vya barani Ulaya vije kuchukua mchezaji goli, kuchukua kocha ambaye anaisaidia Simba kurudisha mataji yake. Unamgonga mtani, mtani mpaka anatambaa, alafu muondoe kocha kama kocha acheki. Kocha kipindi cha kwanza hataki goli, anaenda kukunyosha dakika za jioni.
Ni chap
Naomba kocha bora duniani asifiwi kupanga kikosi. Kikosi cha Simba hata mimi ukiniamsha saa 8 usiku unapanga. Lakini nikizidiwa sasa kwenye mbinu, ndo hapo ndo nataka kujua kwamba mimi kocha ama Kibuna Tungwe.
Ino Jospin Loemba ni kama yupo fiti sasa tarehe 3 kuwavaa Young Africans.
Yule kama Neymar. Yaani yule kama Neymar, yule fundi. Yaani yule ni fundi. Yaani alipoingia tu kazima kila kitu, kazima maji, kazima umeme, yaani kazima kila kitu.
Kama aliubadilisha mchezo.
Wengine walikuwa wanawasha sabufa zao zote, kambia zima. Acha Simba apige kazi yake. Simba kawa anaunguruma. Nyuma mwiko alikuwa anatambaa tu. Diarra akiguswa kidogo anajifanya kaumia analala. Yaani anasubiri penalti. Sasa penalti kaambia unazozitaka hii hapo. Kaletewa penalti. Daka na yule yule alikiswaswa hapo. Suleiman Mwalimu Gomez yule yule na goli lile lile kule kule alikokataa Kipanga kaondoka na goli letu. Goli la Kipanga limerudi kaweka.
Kwa tarehe 3 mnaona mkichukua tena ushindi.
Mapema tu kama ile ilipotezwa. Ile Diarra alipotezwa ile. Goli lile unajua anafunga kina Messi, kina Cristiano Ronaldo ndo anafunga magoli kama yale.
Kwa tarehe 3
Mapema tu. Tarehe 3.
pale Samuel.
Kwani nimekwambia nini? Kashapa kapiko. Ndoa tarehe 3. Ndoa ifanyike katikati ya wiki, ndoa weekend. Sasa ndoa unafanyaje katikati ya wiki?
Kwa ndo mnaenda sherehe zinakuwa ukumbini, zinakuwa wiki.
Umekuwa mwajala au? Weekend. Kwa hiyo sasa wana Simba kateni vijola. Wasi wanakataga vijola. Kateni vijola. Sababu siku hiyo tunaenda kuvunja rekodi ambayo tumeweka wenyewe. Hawajavunja mpaka leo toka mwaka 77. Wamepigwa goli 7, mwamuzi kaondoka na goli moja kama Kipanga. Goli 6 zikatinga nyavuni na mtu kapiga hat-trick. Mzee King Kibadeni Mputa. Na mwaka huu kuna hat-trick hizi. Libasa na hat-trick, lakini yule anasema Simba yuko kimwili kimoyo yuko Jangwani. Na jana aliwaonyesha pia anapiga hat-trick.
Elie Mpanzu tawala.
Mapema tu. Assist anatoa mzee wa kujitutumua na Clatous Chota Chama na yule Anse Oula Mkulia, yule ndo anafaa kupewa uraia. Naenda kumpa mtu uraia anacheza cheza alafu muda wote.
Kwa hiyo baada ya tarehe 3 pia mnatazamiwa kukutana na CRDB.
Huko kama inawezekana. Yaani tungekuwa tuna ile mara 6 tungekuwa tunaipunguza. Tungekuwa tumepewa goli letu lile tushawakanda, hii mara ya pili tunahesabu tunapunguza, zingekuwa 4 mpaka sasa hivi. Tungewakanda tarehe 3 zinakuwa zinabaki 3. Kwenye CRDB hawezi kukubali kuingia. CRDB anachomoka lakini anakuja pale pale kwenye kandaki. Pale atoki, sio kukimbia pale atoke, je kupata matokeo. Wamekaa vikao wiki 2 kuhakikisha ule mchezo ucheze kwa Mkapa, na kama ucheze kwa Mkapa twende tukacheze uwanja mwingine wote. Tukaambia bodi la ligi, kama mnataka kutupangia kama mlivyotupangia mnavyotaka nyinyi, huo mchezo sasa hatuchezi, wapeni ile kombe.
Tumalizie na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Ni kama kitovu chake kilizikwa mitaa ya Msimbazi. Bana, yule mtu akiwa Simba ni kama vile amezaliwa upya. Anazeeka na utamu wake. Wahenga anasema kisu cha buchani huwa akiishi makali.
Yule kama muasi aliyopotea amerejea nyumbani. Yaani aliasi alafu akarejea nyumbani. Unajua siku zote ukipewa madini Sawa, kama hujui kuyatumia na hujui gharama yake, unaweza ukaliuza shilingi 10,000, kumbe lile dini lilikuwa na thamani ya milioni 10.
Ukiwa unamaanisha?
Umepewa dini la thamani ya bilioni 10, unaenda kuliuza shilingi 10,000, si hujui thamani yake. Sasa kama kitu hujui thamani yake unaweza kukitumia? Nyuma mwiko ashazoea kutumia vitu vibovu. Vitu vizuri huwa vinatumika na Simba Sports. Kwani Kibabage katokea wapi? Hakutoka nyuma mwiko? Ulimuona Kibabage kule nyuma mwiko? Sikuwa anapiga mark time tu. Kama alikuwa anakota makopo pa. Lakini kaja Simba Sports kama ndo first anaanza kucheza. Katoka injury akionyesha kazi aliyoifanya jana. Wakati katoka injury, mtu anaenda kuruka kilomita 100 juu. Akili yuko kama hivi tu. Kimo cha mbuzi akiwa anaruka kilomita 100. Maana yake kuonyesha kwamba mahaba yake alikuwa kucheza Simba. Mahaba yake sio kucheza kwenye mabwawa. Kwa hiyo hata Chama walipomchukua alienda kuchukua pensheni yake tu. Hakwenda kufanya kazi. Kazi anafanya Msimbazi. Kwa hiyo Clatous Chota Chama nishai kusema ajengewe sanamu pale Msimbazi. Huu mwaka huu lazima ajengewe sanamu Bunju, ajengewe sanamu Msimbazi, lakini sanamu lingine likajengwe Benjamin Mkapa. Ni mchezaji ambaye kafanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Mpaka sasa hivi tunajisifia tuna ligi namba 5 kwa ubora. Chama imepita miguuni mwake. Chama kaipeleka robo finali 4 za Champions League mguuni mwake. Wewe unamkataje huyo mchezaji? Sasa jana alidhihirisha, niliwafanyia mkana ndugu zangu, wanafungwa dakika ya jioni goli la kisigino. Leo nafanya zidi ya watani zetu. Mwamuzi kutoka nje mapema tu, kaguswa tu kasema don't touch me bwana mdogo. Wewe Edmund John, daraja lako dogo sana, kaa kushoto. Akaomba taulo akafunikwa, amelala pale. Huyo ndo mchezaji mkubwa, anafanya vitu kikubwa. Alafu akauchukua ule mpira akaukumbatia. Mchezaji asingefanya vile.
Kama Yanga Wanamtamani tena sasa hivi.
Wanamtamani tena, hawezi kumpata. Hawezi kumpata tena. Kasharudi nyumbani. Kule alikuwa anaitwa mwamba kwenye mabwawa, karudi tena sasa hivi anaimbwa sasa. Mwamba wa Lusaka, madini ya Tanzanite. Mwamba wa Lusaka, madini gari duniani Tanzanite yanapatikana Tanzania, ni Chama Clatous.
Bwana Nandi, nikushukuru sana.
Asante sana.